Gesa Road.
Igesa Road.
Jamani, Wachaga wote mliokuwepo Dar es Salaam, wauza magari wa Mlimani City, mfike hapa kumsapoti dada. Sawa, dada ni wa nyumbani. Mchaga wapi wewe?
Mimi kitu Kirua.
Ah ah, kitu Kirua, tumemaliza. Twende kazi wanahabari.
Mambo vipi?
Twende kazi.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
By the way, hongera bana brother Doto, kuna siku moja wanasema unajua mimi navaa napendeza hivi masuti yangu yani kuna siku nitapeleka chimbo. Kumbe ndo hapo bana.
Ah, labda nikwambie dada ana vitu vingi tu, tunaona? Ana masuti, ana viatu vya ukweli, ana kila kitu yani. Mashati yetu kwa wale watu wa kuomba ibada wa kanisani, mkitaka ya sare, yote yapo haya hapo. Yote yapo. Yaani dada yuko vizuri.
Hapo ambayo
Hizi hapa zinafaa sare za kanisani watu wa kuhubiri. Yaani tuko vizuri hizi hapa. Shati zote zimetimia.
Hapo brand massive nini?
Shati zote zimetimia na brand yake kama mnavyoiona jamani. Dada yuko vizuri. Na dada kama anavyokuambia dada ni Mchaga, sawa bwana, hana baya kifa ozi.
Ana baya.
Dada yuko vizuri. Tuna vitu vingi, soksi, boxer ukitaka. Yaani tuna vitu vile vinavyotakiwa dukani kwa mrembo kama mrembo. Hebu njoo uonyeshe vitu. Njoo uonyeshe vitu bwana. Njoo uonyeshe vitu.
Atuoneshe vitu Atupige naye story.
Ah, hivi dada, baada ya duka hili una biashara gani nyingine uliofungua? Ni hili duka.
Ah, na hili ni duka tu, sina biashara nyingine.
Kweli?
Yeah, tuna suti kama hivi. Tuna moka.
Mimi napenda ajieleze yeye jamani. Ah, mimi kana chafua kamera.
Moka zinapatikana raba, tuna casual, ofisini.
Ehe.
Pengine kwa mtu anataka kujiuliza tofauti ya suti za hapa Tanzanite Palace na sehemu nyingine ni ipi hasa?
Ah, Wachaga dada Mchaga. Dada kabila gani?
Tofauti yetu sisi tunazingatia quality na mzigo mimi napata mwenyewe, sichukui mzigo kwa mtu. Napata mwenyewe sokoni naleta mwenyewe.
Ni from wapi?
Kwa hiyo nachagua.
Mtu anaweza akajiuliza Europe, Asia, wapi?
Yeah, nachukua Uturuki.
Yaani original kwa Uturuki.
Yeah, original.
Jamani, mzigo anachukua mwenyewe Uturuki. Haya, wewe mwenzangu unachukulia wapi?
Eh?
Unachukulia wapi kwa ndege ya kupanda masaa 12 China?
Una point mwenyewe.
Yeah, napata mwenyewe. Huwa napata mzigo mwenyewe.
Sawa, moja ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo Tanzania watu wanaponunua suti ni kuwa na suti ambazo zinafanana sana mitaani.
Ndio.
Ukienda Kariakoo ukinunua suti hii basi unakuta watu saba, watu nane, ukienda kanisani kufanya ibada wote wamevaa suti aina moja. Suti zako zina tofauti gani na suti nyingine ambazo tumeziona?
Utofauti ni kwa sababu wengi huwa wanaagiza mizigo.
Washamba, angalieni kwangu, sio mnaangalia huku.
Eh.
Mimi huwa napata mwenyewe.
Niangalieni mimi ninaotangaza.
Kwa hiyo naelewa kitu gani ambacho watu wanahitaji, nimezingatia quality na vitu vya humu dukani kiukweli havifanani.
Huyu ndo mwenye duka. Niangalieni mimi ninaonyesha mashati, huyu ndo mwenye duka. Kwani mwenye duka umjui? Si Mchaga anasema kazaliwa
Yeah, havifanani.
Pengine kuna mtu anaweza akajiuliza sababu hizi brand ni za Uturuki zinaweza zikawa very expensive.
Moshi. Piga kelele kwa Wachaga.
Kwa sababu tunafahamu ubora wa Uturuki,
Jamani, tunauza mashati,
Ndio.
sifa yao kubwa kwa ajili ya ubora.
tunauza kila kitu kama unavyokiona.
Pengine mtu anaweza akajiuliza hapa ubora uko ya gharama ziko vipi kulinganisha na ubora wako pia wa bidhaa zako.
Tajiri huyu hapa. Tajiri huyu hapa.
Gharama zetu tu sio kubwa.
Mimi mtangazaji tu.
Tunauza gharama affordable kwa kila Mtanzania, kila mtu anaweza kuafford.
Mwandishi wa habari hadi unashindwa kuhoji anacheka. Jamani, ndio tajiri huyu. Mimi mtangazaji tu.
Okay, sawa.
Wewe
Yeah.
Pengine kuna haya mashati pia.
unaangalia fulana, unamwangalia tajiri.
Pengine watu wangetamani kujua ubora kwa sababu sasa hapa naona mashati yako tofauti na sehemu zinazokutana.
Jamani, mashati yetu haya. Sare zote tunazo. Sare zote tunazo jamani.
Yeah, mashati kiukweli yako tofauti na quality tumezingatia kwa haya ya casual.
Sare zote tunazo.
Huwezi, yaani dukani kwetu huwezi kukutana na kitu ambacho.